Yaani leo mzee Juma umeatimba. Leo umeatimba. Yaani mtoto kautaki, mtoto kautaki, mtoto kautaki. Mzee Juma leo lazima nikumalize. Juma, Juma, Juma. Yaani leo umeatimba leo. Leo umepatana na mzee Chidongole. Juma. Juma lazima kijiji leo kiache. Mzee Juma, nimekwambia mimi ndo mganga Chidongole. Watu kama nyinyi mimi nawakula tu. Yaani hichi kijiji lazima utuachie mzee Juma.
Hodi. Hodi. Kidongole.
Karibu, karibu.
Mbona umejiweka hapa peke yako?
Kupumzika tu, unajua kazi zangu zile. Karibu.
Habari ya mshinda.
Nzuri tu sijui.
Nzuri. Mimi nimekuja hapa kuhusu swala la mdogo wangu.
Swala la mdogo wako ile. Ile la juzi lile.
Ile la juzi.
Nimelikumbuka eh. Sasa mamangu wewe, swala la mdogo wako nalifanyia kazi. Kwa sababu tayari mimi nishaanza kazi yangu.
Kwa hivyo unamaanisha mdogo wangu nitampata?
Mdogo wako utampata. Mizimu yangu na mababu wameamua kufanya kazi na mimi.
Kwa hivyo unamaanisha kabisa mdogo wangu nitampata?
Mdogo wako utampata. Kwa sababu naona mafanikio yameanza kufika kwangu.
Nitafurahi sana.
Sinajua mambo yangu yale.
Naelewa mambo yako.
Kwa hivyo kuhusu hilo, wewe ndo shaka kabisa mamangu.
Sawa, nasubiria siku ifike.
Sawa, wewe kuhusu hilo ndo shaka, unajua niko peke yangu hapa sasa hivi.
Kwani ule mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu kaenda huko nimemtuma Malezi, unajua ile ndo kijakazi.
Oh.
Hiyo ndo kijakazi nimemtuma msituni kunichumia madawa huko. Si kitambo atakuwa hapa yeye pia.
Mwema basi.
Haya, karibu.
Asante.
Maana ndili swala alifanyia haraka. Odi.
Karibu karibu. Asante. Habari yako?
Wema.
Karibu. Asante. Samahani. Hapa ndo kwa Chidongole.
Kuna shida gani Chidongole?
Nilikuwa tu nataka nifahamu Chidongole anapatikana wapi?
Hapa ndo kwa Chidongole. Yaani hapa ndo kwa Chidongole, mzee Chidongole yule mganga ndo hapa sasa.
Wewe ndio Chidongole?
Mimi ndio Chidongole. Sio karibia hata ukae hapa. Dogo.
Mzee wangu mimi na shida.
Na shida?
Ndio.
Shida gani kijana?
Shida yangu mimi nina ndugu yangu anaitwa Fei. Naweza nikasema almost wiki mbili hivi au wiki mbili na nusu. Haonekaniki.
Sasa kijana wewe unaona kuna mwenzako katoka hapa sasa hivi.
Ndio.
Ila kaleta Mashtaka kama hayo hayo yako. Yaani kuna watu wanapotea ovyo ovyo hapa kijijini. Ila kwa hilo ondoa shaka, kwa sababu tayari mizimu na mababu wameamua kunisaidia nifanye kazi. Kwa hilo swala acha nikwambie kijana, wewe ondoa hofu. Kwa siku mbili tatu basi naona nitakuwa nimemaliza na hiyo swala.
Unajua mimi ni mgeni kwenye kijiji na sina muda mrefu sana. Inawezekana pia nikaondoka leo au kesho. Lakini
Nyumbani ni wapi kijana?
Ni mtaa wa pili tu kutoka hapa.
Pili. Pale kwa mzee. Shapajua.
Kwa mzee Charanga hapo ndio.
Kwa mzee Charanga hapo. Rafiki yangu sana huyo. Sasa wewe ondoa shaka kuhusu hilo. Yaani alifanyia kazi.
Oh.
Na ukinitaka kilingeni kwangu, yani una bondeni hapo basi kwa mbele kidogo.
Ndio.
Hapo ndo kwangu kijana. Yaani unaweza hata kuuliza majirani na wakakuelekeza kwa kilingeni.
Sio ugeni, hata kuna mtu pale alivyoniambia bwana kwa Chidongole akanielekeza, ndio maana nikafika moja kwa moja hapa.
Sawa, wewe ondoa shaka kuhusu hilo.
Basi wacha mimi nikuache.
Karibu hata.
Asante, asante mzee wangu, usipate shida, asante.
Haya.
Asante.
Karibia hata kidogo basi.
Hamna shida mzee. Tutawasiliana siku nyingine.
Sana Ndio mjua Chidongole, yule ndio Chidongole. Na simuelewi Chidongole gani yule?
Yule ndio Chidongole ninayemjua mimi.
Unamjua yeye, wewe mnajifanya sana mnaelewa elewa, unajifanya mmoja kupenda penda, usije ukawa kama dada Maimuna hapa, kupenda penda wazao, mpenda mzee nani hapatikani sasa hivi.
Hapana, sio hivyo. Sio hivyo, yule unafanya kumsikia anaitwa Chidongole, Chidongole, alafu dadake watu tunakutana kule kisimani.
Kupenda penda wazee waona sasa hivi haonekani sasa hivi. Wewe nitakuja kufanya kitu uje ujute. Usiniletee mambo yako nayo. Wewe unajua unaweza kufanya kitu chochote. Nitakuja kufanya kitu uje ujute. Twende twende. Wewe, nitakuja kufanya kitu uje ujute.
Mambo yako.
Samahani mzee.
Bila samahani, semeni shida yenu. Msiniogope.
Uende Chidongole?
Hapana, sio mimi. Mna shida na Chidongole?
Tuna shida Chidongole. Sijui unaweza kutupeleka.
Sawa, nifuateni.
Wageni wanakuja kwangu, naomba mkaribie. Naona wageni wanakuja kwangu, naomba mkaribie.
Mkuu. Mkuu. Mkuu.
Karibu kijana,
Kuna wageni wako hapa.
wakaribishe.
Karibuni. Hapa ndio kwa mganga.
Hapa ndo kwa mganga Chidongole, mnaweza mkakaribia vijana. Karibuni, hata msiniogope.
Vueni viatu na mkae chini. Vueni viatu na mkae chini.
Niambie ni shida yenu kijana. Karibuni, msiniogope mimi. Songa songa huku mwenzako akae kijana. Niambie ni shida yenu vijana. Mnaweza mkanieleza, mbona mnaniogopa? Msiniogope, mimi ndo mganga Chidongole.
Eh?
Mwambie.
Tuna matatizo mganga.
Mmekuja kwa mganga, mmekuja kwa mganga. Niambieni shida zenu vijana. Hapa ndo kwa mganga Chidongole.
Chidongole? Kwani wewe ndio Chidongole?
Mimi ndo Chidongole, yani mimi ndo mganga Chidongole. Niambieni shida yenu, ninawasikiza. Ongea kijana, nakusikiza. Acha kuniogopa.
Mimi hapa dadangu amepotea.
Dada yako amepotea, hapatikani. Basi kijana, nitakusaidia. Yani hiyo jambo mimi nilikuwa najua toka kitambo. Nilijua kitambo kwamba mnakuja na nilijua unakuja kwa sababu ya hiyo. Dada yako amezikwa akiwa hai. Yani dada yako hajapotea hivi hivi, amezikwa akiwa hai. Sasa basi dada yako utampata, ila kwa masharti haya.
Ongea na hii chupa, ongea na hii chupa. Hapo ndani kuna mizimu. Ongea shida zako, wakulu watakusaidia.
Niongee kwenye hii chupa.
Yaani mizimu itakupa msaada. Mpe mwenzako aongee shida zake.
Anza anza wewe.
Mmekuja kwa mganga, mmekuja kwa mganga, ongeeni shida zenu.
Mganga, niongee na hii chupa.
Ongea na hiyo chupa kijana, hiyo si chupa ya kawaida. Hapo ndani kuna wakulu, yaani kuna mizimu. Ongea wewe ambaye ndo dada yako mwenye amepotea kijana. Wakulu watakusaidia.
Ah.
Tayari.
Tayari mganga.
Wakulu, kijana huyu mmemsikiza, amejieleza. Kijana huyu amejieleza, naomba mumsaidie. Naomba mumsaidie kijana huyu. Wakulu wanasema msaada watakupatia, ila kwa haya masharti kidogo tu. Umenisikiza?
Ndiyo mganga.
Umenielewa?
Ndiyo mganga.
Nipe mkono wako wa kulia kijana. Nitakupa hii dawa.
Acha.
Hii dawa imetoka kwa wakulu. Dawa hii ukifika njiani mwaga mara mbili. Ukifika nyumbani kwa ile nyumba yenye ilikuwa dada yako analala, mwaga mara mbili pia kwenye pale kwenye mlango. Umenipata?
Ndiyo.
Ukikosea kijana, utarudi tena hapa kwa mganga. Usiende kukosea, na nitakupatia masharti magumu ukirudi hapo. Umenipata?
Ndiyo mganga.
Wakulu wasaidieni. Simameni, mnaweza kwenda sasa. Mnaweza kwenda.
Haina masharti yoyote mganga.
Masharti nishawapatia kijana. Mnaweza kwenda.
Ah, Chidongole, chashia Chidongole. Ah. Bonge mchicha.
Naam mkuu.
Vipi leo umeona Vincent?
So Vincent tu, hakufika watu wengi leo mkuu.
Oh, okay, sasa venye yeye huko. Venye leo wewe huko. Itabidi nikuagizia. Nenda kwenye kilinge kumwambia leo sisiweza kuhudhuria. Ueleze kwa makini sana.
Sawa mkuu.
Itatusaidia, lakini nakuomba kitu kimoja. Yale maelekezo uliyopewa na mganga usikosee hata sharti moja.
Ah, ondoa shaka kabisa ndugu yangu. Yaani kama kuna kitu niko makini ni kwenye hili swala la dawa.
Ah, sana nakuamini.
Na haja sana na dada yangu mimi.
Ah, sawa, tutampata tu, hata usijali. Yeah.
Odi odi.
Karibu.
Ah, nilikuwa tuuliza baba tumemkuta.
Baba mmemkuta.
Basi omba tuitie basi.
Baba.